Na taifa la Bwana, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Utanipatia kwa na mimi
Nitaka kuchangia hili neno pamoja nawe. Maandiko yanasema ya kuwa hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
One papa Gile anakosa mposte. Sura ya maombi.
Lakini mu Mwanzo chapitre 1 verset 3 maandiko yanasema kwamba Mungu akasema iwe nuru na nuru ikawa. Utaelewa ya kwamba tokea chapitre 1 verset 1 na verse, mpaka verset 3 Mungu alikuwa anaumba, lakini vitu vilikuwa havijafanyika. Lakini saa alisema ndio vitu vikatokea. Utaelewa kwamba neno ya Mungu ndio iliumba na neno ya Mungu ndio ilifanya maajabu. Yaani pana uwezo katika neno la Mungu na pana ushindi, pana nguvu za ajabu. Tumepanda mlima na huu ni wakati wa kushuka. Acha nikwambie kama katika maombi pana nguvu na katika maombi tunapata ushindi. Maandiko yanasema Musa alipanda mlima, lakini aliposhuka akashuka na utukufu wa Bwana. Mimi naamini ya kuwa nguvu ambazo tunapata huku mlima, tunakuja huku chini ili kupata kutenda maajabu. Yesu alikuwa analala kumlima, mchana anashuka na anatenda maajabu. Wamtafutao kwa bidii Mungu huwa wanamuona. Zidi sana kumtafuta Mungu kwa bidii na uombe na utaona maajabu ya Bwana. Asante sana na Mungu akubariki.